Baha, my name is Chemchai from Tumbili TV.
Yes.
Wacha niulize this question. What is your expectation? Either ikuje negative or positive, what is your expectation?
At the moment, I have no specific expectation. I'm expecting anything right now. And if I had certain expectations, I singekuja. But because I listened to her and her story is genuine, and you see, vile tu nimesema, unajua mwenye anajua mama na baba ya mtoto ni mama. So she has a strong belief that mi ni mtoto wake, and I didn't want to refute that or write it off before doing my due diligence and something scientific. And that's why we came to Dr. Thuo's hospital, Laffeme, because we wanted a facility that can give us genuine results and someone that can do this. Ndasemaje? Hata sina words. Nataka tu na expect anything. Yeah.
Okay, na Diana ajaongea about this story. Kunaendaje?
Kwa sababu hata yeye pengine anashangaa mahali yako. So yeah, unajua it's something very, it's a sensitive matter. It's not a matter ya ku comment just anyway.
Tumeambiwa after 14 days result zitakuwa out pale. Hebu tuambie kitu ya kwanza ukipata ni mamako na kitu ya pili ukipata sio mamako.
Sijapanga anything. Sijapanga anything. And I think the first thing is to make sure that mom here amepata closure, that this is it, okay? And I don't know, Dr. Thuo, in such situations, sijui mnafanyanga aje before mpe mtu results, sijui how do you?
So kwa kweli kuna, kabla tupeane results, kuna counseling. Na hiyo counseling hasa ni kuhusu matokeo and the effect ya matokeo. Huenda yakawa kwamba tunasema hapa results ni mbili, kuna yes na kuna no. Ikiwa kuna no, there is an impact that is there in terms of the family, in terms of you as a person, in terms of sasa ku reconnect hiyo miaka yote, and the same thing for mom.
Okay.
So counseling huwa inakuja, and that will happen between the days between now and the time we get the results. We'll be talking about those, the possible outcomes and the impact.
Baha, I have a question. Earlier you talked about ulijua hii story 5 years ago. I don't know if I got it wrong.
Yeah. Yeah. Is when I think the daughter, who is now my sister,
Why did Yeah, yeah. Okay, so you have siblings.
DM'd me. Yes. Unajua nyi vile ilikuwa kujia, mi alikuwa shani DM 5 years ago. So I thought it was just a, but nika ignore tu vile alini DM Facebook. But sasa vile niliona ilikuwa either kwa video ya Kioko ama kuna mtu mwingine, Penina something, eh.
Ilikuwa kwa Penina Ration kwetu. Yes.
So is when I took it on as a serious matter. Yeah.
Okay, my question goes to mom.
Yeah.
Mom, ni unajua mtoto wako venye anakaa. I don't know kama unajua ile birthmark of Bahati ama venye alikuwa anakaa akiwa mdogo, something like that.
Siwezi nikashikisana vile alikuwa mdogo, lakini kitu kilikuja tu ndani mwangu kasha tu mkubwa vile ako hivi, na kikaniambia huyu tu ndio mtoto wako. Sasa nikawa na ignore vile yeye pia alikuwa na ignore hivyo, nasema ah, sasa mtoto nimwacha mdogo sidhani. Sasa na kataa, lakini kiliendelea kunilazimisha, huyo ni mtoto wako, nafuatilia. Kilisiti kabisa. Na nikaambia Mungu kama ni siri yenyewe ulikuwa umeweka ndani mwangu na nimetembea nayo miaka nilikuwa nimeficha, sitatoa. Nilikuwa nimesema nitakufa nayo, singetoa. Mungu ndiye alilazimisha itoke. Sasa ndoto za huyu ndio zilikuwa zinanikujia nimtafute. Mimi nikasema nitamfikia aje? Sina uwezo vile nitampata.
Sasa Mungu, kama wewe mwenyewe uko na njia unataka nipate huyu mtoto na kuna kitu ulikuwa umeweka ndani mwake labda kimekomaa, sawa, wacha mimi niendelee kumtafuta. So ikawa siku moja niko kazi nafanya shughuli zangu kwa mtoto wangu, nikafungua TV. Pastor akakuja kwa TV. Mimi nikasema mimi sipendi, by the way mimi nimeokoka, sipendi mambo na mapasta wa TV tu ni waongo. Kitu kikaniambia hapana. Sasa nilikuwa kwa room nyingine, ikaniambia rudi tu huko mama. Kikaenda tu chini, rudi rudi huko kwenye unatoka. Umsikilize huyo mtu akona kitu, akona message. Ati ni pastor kutoka Bungoma. Enda usikie kuna kitu anataka kuambia. Enyewe nilirudi, nikakaa nikamsikiliza. Bila alimaliza, hiyo siku sikufanya kazi. Roho yangu ikafeel niko na kitu kimeingia ndani mwangu, nikafunga kazi. Mtoto akanipigia, mbona hukufanya? Nikasema nilikuwa na shughuli. Nikasema hii pia ni ya maana yenye nisikiliza juu ni sauti ya Mungu. Nikaenda kwa nyumba sikuridhika, niliendelea kusearch. Nikapata huyo pastor na tukaongea. Na nikamtafuta. Haikuwa rahisi tena nifikie pastor. Ni neema ya Mungu. Mungu akitaka kutumikia kitu ndani mwako, hachezi. Ilibidi, sikuwa hata na fare, lakini ilibidi nitafute pastor siku mbili. Ya kwanza nikatoka kufika Industrial, nikampigia simu akasema si leo, ni Sunday. Sunday pia sikuchoka. Nilisema Mungu wacha niende nimtafute. Enyewe ilikuwa karibu tumfikie, lakini mwenye tulikuwa naye akachoka. Mimi nikamwambia usichoke. Wana wa Israeli pia haikuwa rahisi. Walichoka ndiposa wakamfikia Mungu. Wacha tuendelee kuuliza. Lakini bahati mzuri katoto kakatokelezea tu. Hatujui vile kalitoka. Sasa mtoto, habari yako mzuri. Unaweza jua Pastor Israel. Mtoto akasema, huyu Chakoya. Tukasema, huyu aliishi kwa wheelchair. Nikasema aki ni huyo. Ati hapa tu chini kanisa. Tulimfikia na tuliongea na yeye. Pia alimaliza kanisa. Huyo mimi roho yangu ilikuwa inasema huyu pastor atamaliza saa ngapi kanisa? Yaani kitu kiko tu ndani nataka nimuone. Kanisa kabla haijaisha wakasema, mkimaliza mtaenda kwa pastor mdogo. Mimi nikasema sitaenda mdogo. Lazima niende tu kwenye Mungu amenidirect. Enyewe nilimuendea na tukakaa chini. Nikamuuliza pastor, niko na kitu inanisumbua. Kuna ndoto zinanisumbua sana. Na kabla sijakwambia naomba msamaha kwa Mungu kwa sababu kuna mtoto nilizaa nikapeleka children home. So huyu mtoto mi hata nilienda wanutia wakakataa. Mimi nilikuwa nime give up, hata sina haja na yeye, wacha tu ikae basi, Mungu alikuwa amepanga hivi. Lakini huyu mtoto pata ananirudia. Ananiuliza yani sina amani. Nitafanya aje mchungaji? Akaniambia no, unamuona. Ndio mtoto gani? Nikamuona anakuja ni Baha. Ananiuliza tu Bahati tena majina yenye niliita ni hiyo hiyo. Anaambia mimi ni Kevin, nitafute. Sasa mimi nimeshindwa vile nitampata. Na Mungu amenidirect unisaidie. Akasema sawa, acha basi kesho ukuje tuongee. Akanitumia fare, nikaenda tukapatana, tukaongea na akasema mimi siwezi mfikia, lakini wacha Mungu tu mwenyewe afanye nini, amtafute. Basi akatuma, tukaenda tu akanioji wakatuma, ndiposa mliona sikawafikia.
So vile uliniita uliniita nani?
Niliita tu Kevin.
Eh?
Ilikuwa Kelvin Kioko ya Bahati hapana, hiyo ni nickname, ni ile kitu iko ndani mwako.
Mom, let's talk about the dad.
Swali kwa Baha.
Eh?
Babake
Swali kwako.
Eh?
sahi ako wapi?
Baba yake siwezi jua kwa sababu baba yake tulipatana nikiwa msichana, ilikuwa 1993, nikuja hapa kutafuta kazi.
Huh?
Mimi nilikuwa nataka kazi na kumbe Mungu amenitoa tu Western, kuna kitu nikuja hapa. Kufika hapa haikuwa kazi, sasa ni ndoa. Ai Mungu, sasa hii ni nini? Sasa ikawa tu tukakutana na yeye kwa kazi mahali nilikuwa nafanya kazi, walikuwa vijana watatu, Waluhya wawili na Mkamba. Sasa Mkamba ndiye alinipendeza nikampenda. Yeye akasema yeye hataki urafiki, anataka tu kuoa. Sasa mimi nilikubali na tukakaa na yeye karibu miezi 7. Alafu nikamwambia sasa wacha ni tutakaa kabla sijaambia wazazi mpaka wajue niko kwa ndoa. Alikuwa tu ananipea pesa nikiweka posta sikiendea mzazi. Sasa mzazi alikuwa anafikiria niko kazi na kumbe niko kwa ndoa. Nikasema hii sitaficha sana. Nikawa niambie wazazi. Lakini kusema kweli mama yangu alikataa. Akasema hapana, hiyo ndoa. Nikajaribu akakataa mara tatu. Na ndio tulikuwa tukishasikilizana ndio niende kwa kina kijana, lakini alikataa.
Sasa nikasema, nikaambia kijana, si kwa ubaya mama amekataa, wazazi hawataki hiyo ndoa. Na kitambo si kama saa hizi, si tulikuwa tunaheshimu. Mzazi akisema hii barabara hapana, ni hapana. Lazima usikie mzazi. Sasa ikawa hivyo tu.
Ilifikaje Bahati akaenda kwa Children's Home?
Sasa ndio saa ile wazazi walikataa, nikaambia kijana, sasa wazazi wamekataa tutakaa. Kijana alisikia machungu sana, lakini nikamwambia pole, ni wazazi lazima nifuate sheria. Sasa tukaachana, mimi akasema sawa, kama umesema enda enda, lakini mimi nami sitakaa hapa. Heri sasa ni machungu yangu nami niende wapi? Mombasa, sitakaa hapa. Ukirudi sidhani utanipata. Mimi nikajiendea sasa, kumbe nilikuwa na mimba. Sasa nikakaa nikakaa, mimba ikaendelea, nikasema hapana, acha nitafute huyu mjamaa. Sasa nani atatusaidia hata kama wazazi wamekataa. Kurudi pale sikumpata tena. Juu si kitambo haikuwa ati tuko na simu, tulikuwanga na call box.
Sorry.
Tia hiyo namba ya call box ati tunaenda Mombasa mahali fulani. Sasa nikasema tu sawa, Mungu kama ulitaka ikuwe hivyo, sawa. Mimi nilikuwa na hiyo machungu plus sikumpata, nikasema nami sitaki watu wa kwangu wajue kwenye niko, nami naenda kujificha. Ndio nikajificha, nikaa nakaa tu na msichana mwingine mpaka vile ikifika wakati wa kujifungua. Huyo msichana kwa yeye ametoka ameenda kibarua yake, lakini mimi nilikuwa siendi juu nilichoka. Nilikuwa ananiacha kwa nyumba. Sasa nikaona dalili ya kujifungua ishafika, nikasema Mungu hapana, nataka nijifungulie tu kwa nyumba peke yangu, lakini kwa nikasema hapana, hebu enda tu utafute daktari, enda hospitali. Sasa wakati nilikuwa naenda ilikuwa Waruku, bado nakumbuka hapo mahali nikifika, nywele yangu sipendangi hiyo barabara. Hapo tu ndio nilifika pale nikashindwa sasa kutembea hiyo mlima. Nikapiga magoti nikaambia Mungu nisaidie. Lakini Mungu alishuka kati akanisaidia. Sitakangi kuongea hiyo story lakini nitawaelezea tu.
Okay. Take So, ma'am, procedurally, meaning that you follow the procedure, given that wakati unaenda kumwacha pale kwa children's home uli submit mpaka majina.
Okay, swali kwa Bahati.
So that's why tunaona jina, kuna jina yenye bado ako nayo ambayo kwamba unasema kwamba ulimpa, lakini kuna additional name, si ndio? Ulifuata zile procedure wakati unamwacha pale kwa children's home.
Yes. Yeah, nilifata juu saa ile hao mama walikuja walinisaidia na walikuwa wawili. Sasa nikauza, aki asante. Vile mmenisaidia basi nyinyi ndio mtanibebea mzigo. Akasema msichana sasa utafanya. Mmoja akasema hajiwezi, lakini mwingine akakubali tuende, lakini yeye pia akasema hakuna shida, lakini Mungu ndiye atasaidia. Sasa tulifika kule tukakaa karibu 2 weeks, lakini ananiona niko na stress. Sasa msichana, mbona nikitoka nikiingia uko tu na mtoto uko na sasa unataka kutupa mtoto ama unataka kufanya? Nikasema niko na mafikirio mingi vile nitasaidia mtoto wangu kwa sababu wewe mazingira yako hakuna kitu. Mimi mwenyewe sifanyi kazi juu nimejifungua. Mtoto wangu anahitaji mahitaji pia mimi mpaka nikule ndio nitanyonyesha. Sasa kaa hakuna kitu mimi nitafanya aje na ninajali sana mtoto wangu. Ndiposa akaniambia usifanye hivyo, kuna mahali unaweza saidiwa. Nikamuuliza ni wapi tu sahi hata niende. Akaniambia unaweza rudi hospitali uripoti Kangemi kwenye uripoti mtoto wako clinic uelezee. Nilirudi nikaripoti, nikaambia mimi nimejifungua mtoto, lakini mazingira nakaa ni mbaya, mwenyewe sina kazi, mtu nakaa naye si mtu wa ukoo yangu, na najali mtoto wangu, sitaki nitupe mtoto wangu ama nifanyie mtoto wangu mabaya. Kuna njia mnaweza nisaidia wanishikie mtoto wangu hata kama hatanyonya, lakini nitafute kazi alafu nikienda watanipea. Wakasema sawa, kuna. Nikasema ni wapi? Wakanituma Westlands, nikachukua barua, nikakuja nikapeleka kwa chief. Nikaongea na chifu kabla hata sija nini, nikamwambia chifu, lakini utanisaidia wakati nataka mtoto wangu atanirudishia. Chifu akasema ya, watakupea. Sasa italingana na Children Home unaenda. So ndio nikarudisha Kangemi, ndio wakanituma Mama Ngina Street. Yes.
Ma'am, niko na swali. Ulisema ya kwamba ni ulipea Bahati Kelvin Kioko na tunaelewa we ni Mluhya.
Yes. Yeah.
Mbona ukampea jina Kioko na umesema babake ulimtafuta ukamkosa, na venye iko saa hizi kama mama hapati baba hayuko anampea jina ya babake.
Yes. Yeah.
Mbona ukampea Kioko na sio jina ya Kiluhya ya babako?
Sawa. Sasa kulingana kitambo ilikuwa hivyo, na tena kulingana si Kiluhya tunajua mtoto ni wa baba, si mtoto wa mama. Baba yake alikuwa anaitwa na jina Nicholas Kioko. Sasa ni sawa mtoto wake ingalau ampate.
Angalau asimpate, sikutaka kujua, lakini bora mimi niita tu majina ya huyo mtoto. Niliita tu Nicholas Kioko. Nilijua kuna one time labda tutakutana, atuulize mtoto wangu ako wapi, lazima niite hiyo majina.
Okay.
Bahati, ulituambia mama yako alikufa na ulishuhudia, ulimzika. Ina maana kweli like umkumbuki vile alikuwa anakaa ama ulikuwa mdogo sana?
Unajua watu wache kuongea kuhusu mama mwenye nilizika na mama yangu ako hapa. Tuongojee tu results ndio tukiongelelea we have a, si ni kweli?
Yeah. Dr. Thuo,
Tukimaliza, si ndio?
Tukimaliza in Kenya, most men wanakuwa advised wafanye DNA ndio wa confirm kama watoto ni wao. At Laffeme, mme conduct some of these DNA?
Yes, huwa tuna conduct kwa wingi and we able to offer that within the lab. Umeona kwamba ina vifaa vyote. So it's something that we conduct severally depending on the patient's or the couple's request.
Na results zinakuanga mostly between 50-50 ama inakuanga aje kweli?
Tunaweza sema kwamba ni kama 80-20.
Or
80-20 positive, 80 positive.
Okay. Now, Baha, this question goes to you. In case Laffeme turns out to give you the right results, would you consider conducting DNA in your family now?
Sasa sinamaanisha shosho sasa nimfanyie na watoto. Si tungojee tu ya mama. Tafadhali.
Okay, Baha, kabla tumalize, kuna pastor mwenye aliintroduce mama online mwenye alifanya ajulikane, ako hapa nyuma kama unaweza.
Si ni kweli? Eh. Oh.
Yeye ndio alikuwa
Oh, ni ali mnini?
Ndio kwamba utamfikia Bahati na Mungu akatenda ikakufikia.
Haina shida.
So mengine ni mapenzi ya Mungu.
Wacha tusubiri.
Yes.
Umefanya kazi mzuri.
Asante.
Sawa, mbarikiwe sana. Mam, salimia pastor mam. Si ndio? Dr. Tu, thank you.
Thank you for choosing Laffeme.
We appreciate and thank you for accommodating us with the online fraternity.
We Thank you.
Umeturuhusu tukadisrupt your program kidogo, but thank you. We just request please, hii naomba uifanye na uifanye, yani unajua ile unafanya hadi yani isikuwe na any, ni kweli?
Kweli.
Thank you so much. We appreciate and thank you also to the rest of the Laffeme fraternity. We are waiting for the results and we will be here on
3rd of March.
3rd of March is the day.
Yes. Is the D-Day.
Sawa.
Yes.
Asante ma'am.
Asante.